Mheshimiwa Vincent Paul Mbogo anauliza, je, lini serikali itapeleka umeme katika vijiji vya Msamba, Masokolo, Izinga, Liele na vitongoji vya Kisenga na Lupata vilivyopo kijiji cha Liampinda? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Wilaya ya Nkasi ina jumla ya vijiji 90 ambapo vyote vimepatiwa huduma ya umeme vikiwemo vijiji vya Liele na Liapinda. Aidha, ujenzi wa miundombinu ya umeme katika vijiji vya Msamba, Masokolo na Izinga umekamilika na kazi za kukagua miundombinu kwa ajili ya kuwasha zipo katika hatua ya mwisho. Vilevile, kitongoji cha Lupata kilichopo katika kijiji cha Liapinda kitapata umeme kupitia mradi wa vitongoji 15 vya mbunge utakaotekelezwa na mkandarasi aitwaye MS Stage International Services Limited ambaye ameshakamilisha hatua za awali za upimaji na usanifu. Uhakiki wa kitongoji cha Kisenga umekamilika na kitongoji hiki kitapatiwa umeme kupitia mradi wa vitongoji HEP 2B. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Mbogo.
Asante Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Sina swali la nyongeza kwa sababu jimbo la Nkasi Kusini lilikuwa na vijiji 32 havina umeme na mpaka sasa hivi vimepatiwa umeme kwa kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais aliyoifanya jimbo la Nkasi Kusini. Sina swali la nyongeza. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante. Tunataka mbunge kama hivyo, ukiona maendeleo yapo unayasema ndani ya bunge. Maendeleo yakifanywa na serikali mje kuyasema humu ndani ili wananchi wasikie wa mikoa yote. Mtu wa Tabora akisema, mtu wa Maswa asikie, mtu wa Maswa akisema, mtu wa Shinyanga asikie, mpaka Mtwara. Kapishi. Mheshimiwa Shekilindi.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na changamoto ya kukatika katika kwa umeme katika wilaya ya Lushoto. Sasa hivi takriban ni wiki moja sasa, jamii haipati huduma hiyo. Je, ni lini changamoto ya kudumu itapatiwa suluhisho hii changamoto ya kudumu katika wilaya ya Lushoto?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kweli azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata umeme wa uhakika kwa ajili ya shughuli zao za kimaendeleo. Tutafuatilia kwa hii wiki moja ni nini kinatokea Lushoto, lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama ni matengenezo au kama kuna itilafu tutahakikisha zinasimamiwa kwa haraka ili kuweza kutatua changamoto hii. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Habari na Utamaduni. Mheshimiwa Tauhida kwa niaba ya Mheshimiwa Latifa.
Mheshimiwa Tauhida Garos.